Umesikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa.
Haleluya! Leo tunakwenda kuangalia somo ambalo linasema kwamba majibu ya matatizo yako unayo. Nimesemaje? Unayo majibu, unayo. Yaani majibu unayo hapo hapo. Tatizo ni kwamba hujaelewa kwamba unayo. Haleluya. Hebu sikia hii story. Piga picha sasa katika tuanze kuangalia movie yetu wenyewe. Tengeneze movie yetu yenyewe tuanze kuiangalia hapa hapa tulipo sasa hivi. Hebu piga picha, mtu mmoja ameingia chumbani kwake au ameingia sebuleni kwake na nyumba yake ina taa nzuri kabisa, ameweka umeme, ameingia amewasha taa yake, lakini anagundua kwamba ufunguo wa kuingia chumbani hana, na anahisi umedondoka pale pale, kwa sababu anakumbuka wakati anapoingia alisikia kitu kinalia. Kwa hiyo akakumbuka kwamba ufunguo umedondoka mahala fulani pale ndani. Lakini ghafla wakati anapojaribu kwenda kutafuta ule ufunguo, ndipo umeme unakatika ghafla, kwa hiyo hawezi kuona. Lakini anapochungulia kwa nje, anagundua kwamba nje umeme unawaka mitaani, barabara zinawaka umeme vizuri kabisa, na anajaribu kutafuta ufunguo. Mwisho anasema, nitatafutaje ufunguo hapa kwenye giza? Ni bora nitoke nje nikaanze kutafuta ufunguo wangu. Naye anaanza kutoka nje, anafungua mlango wake, anatoka nje, anaanza kutafuta ufunguo pale kwenye mwanga. Jirani yake anamuona na yeye anatoka sasa, anamwambia unafanya nini hapa? Anamwambia natafuta ufunguo wangu. Kwa hiyo jirani yake anamsaidia, wote wanautafuta ufunguo. Ndipo ghafla jirani anamwambia lakini hebu nikuulize swali, uliupoteza wapi? Anasema ndani. Mbona nyie mmecheka sasa? Sasa ndani, mbona unautafutia hapa? Sikia nikwambie, matatizo yote ambayo yanakukabili majibu yake yako ndani yako, ila shida unaanza kutafutia nje. Habari ya kwako ni kagumu, lakini tutaelewana mbele ya safari. Yaani unahangaika, unatafuta huko, unatafuta, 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 unatafuta. Unavyohangaika kutafuta, kumbe majibu yake unayo yako wapi? Ndani. Maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake na Mafarisayo akamwambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza. Anasema kwa nini? Kwa kuwa ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Unaanza kutafuta ufalme wa Mungu nje wakati uko ndani yako. Unaanza kutafuta majibu ya shida zako wakati majibu yako wapi? Ndani yako. Na kwa sababu hatujaanza kuangalia ndani yetu, tukaanza kujua Mungu ameweka nini ndani yetu, tunaanza kuwategemea binadamu wengine, kumbe majibu ya shida zetu yako ndani yetu. Mungu atusaidie sana. Siku ukijua hili hutakuwa na pressure. Nisikilize kidogo, hii nikuongezee, itakusaidia kwenye maisha yako. Mtu hafi kwa sababu ameumwa na nyoka. Mtu asikudanganye. Mtu anakufa kwa sababu ya sumu inayoachwa na nyoka. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au umelewa. Tuko sawa sawa, eh? Kinachomuua mtu ni kuumwa na nyoka? Hakuna. Kinachomuua ni nini? Sumu iliyoachwa na nini? Na nyoka. Nisikilize vizuri sana. Mtu akikurushia maneno mabaya, akikutukana, akikusengenya, ni sawa na wewe umeumwa na nyoka. Kitendo cha kukusema, kukusengenya hakina shida yoyote. Shida unapomeza maneno aliyokuambia. Tunaanza kuelewana sasa vizuri, eh? Hapo ndipo mgogoro ulipo. Ndio maana nikasema majibu ya shida zako ngapi? Zote yako. Na usianze kutafuta mchawi hata siku moja. Ukianza kuchunguza vizuri utagundua mchawi ni wewe mwenyewe, ila hujijui.
Wewe unatarajia uvune nyanya zenye afya, nyanya nzuri kabisa, lakini wakati unapolima shamba lako pale, badala ya kuanza kusema vizuri kuhusu shamba lako, unaanza kulilaani wewe mwenyewe. Unalima huku unasema Dodoma hii tutaona. Unaendelea kulima, unasema hivi kweli nitapata wapi dawa za yani hii kilimo alilazimisha tu na mimi niingie humu, lakini yani umeshalaani kabisa. Sasa kwa sababu maneno yana nguvu ya kutengeneza kitu, kile kitu kinakuwa, unaanza kutafuta mchawi. Hey, tuko sawa sawa eh? Wewe una shida ya sigara, ndio sigara unavuta kila wakati, na umeshampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini una shida ya uvutaji wa sigara, lakini kila wakati unajiongelesha wewe mwenyewe, unasema yani sigara ni ngumu kuacha, yani acha tu, vyote nimeweza, lakini sigara hii imenishinda. Yani unatengeneza mazingira wewe mwenyewe ya kushindwa. Unaweza ukaniambia, mchungaji, sasa natakiwa nifanye nini? Sikiliza, hata kama hamu ya sigara inakuja na umejikuta mpaka umeshika kichungi cha sigara kabisa, na unajikuta unavuta kabisa, maana umezidiwa. Yani wakati unapovuta hivi, ukitupa kule, unaiambia sigara, huwezi kunishinda ngo wewe, kichungi kiunishinde wewe? No. Haiwezekani. Unavyoendelea kuiambia hivi ndivyo unaimaliza nguvu. Lakini kinachokushinda ni nini? Umeshindwa na ugoro, ndio. Kila wakati unapoweka ugoro unajiongelesha mwenyewe, unasema he, ugoro kazi. Tangu babu na bibi wote walikuwa wanatumia ugoro. Hivi kwenye ukoo wetu nani hatumii ugoro? Sidhani kama hii nitaweza. Unaambiwa kabisa, unajua ugoro unamaliza ini lako, unakwisha wewe. Unasema basi hata waliokufa sio wote ambao wanavuta ugoro. Kwa hiyo ngoja tu tunaanza kuelewana sasa. Hebu angalia kwenye kitabu cha Yohana sura ya 5. Mimi nasoma Kiswahili cha kisasa. Kwa hiyo unaweza tu ukaandika mahali alafu baadaye utasoma vizuri kule nyumbani. Kiswahili cha kisasa. Tuko pamoja? Ningeomba unisikilize zaidi kuliko wewe andika tu alafu nisikilize. Anasema hivi. Nasoma fungu la kwanza, Yohana 5 fungu la kwanza. Nitaendelea mpaka fungu lile la 10. Au la 9. Fungu la 9 ndio nitaishia hapo. Baada ya hayo kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akaenda Yerusalemu. Huko Yerusalemu karibu na mlango uitwao mlango wa kondoo, kulikuwa na bwawa la maji liitwalo kwa Kiebrania Bethesda, ambalo lilikuwa na mabaraza matano zenye matao. Humo barazani mlikuwa na wagonjwa wengi wamekaa, vipofu, viwete na waliopooza. Mmesikia vizuri eh? Hebu tu jamani, niangalieni. Kundi la kwanza ni nani? Vipofu. Kundi la pili? Kundi lingine? Waliopooza. Wote wamejaa. Umewahi kufika sehemu ambayo unakuta wagonjwa wa aina zote, yaani mpaka mwenyewe unajiangalia unasema, he, nilikuja nikifikiri naumwa, lakini nimepona kuanzia leo. Unajua, kama hujaona wenzako jinsi walivyo na shida, unaweza ukafikiri una shida, lakini siku ukiona wengine wenye shida unasema kumbe mimi sina shida. Unaenda hospitali, nenda tu hapo general yetu hii hapa, hii general yetu hii hapa. Unashangaa mtu anashushwa. Mimi niliwahi kuona siku moja hapo, nimefika hapo, nilikuwa nasikia mwili wangu hauko vizuri, nasikia kichwa kinauma na nini, nikasema ngoja niende angalau nipime labda kuna malaria ama kuna nini. Nimefika hapo, wakati tu ninashuka kwenye gari hivi, nikaona kuna mtoto mdogo anashushwa pale, anapelekwa upande wa bima kule ambako mimi naenda. Nikamtazama yule mtoto, amemfunika kidogo na kanga, amefunikwa na kanga pale. Kumbe wale watu ni hao ambao wananiona mara kwa mara kwenye vyombo vya habari kama nyie hivi. Sasa baadaye niliposhuka tu pale, mmoja akaniita akasema, mchungaji njoo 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 njoo. Nina mgonjwa hapa, tunampeleka hospitali. Tafadhali maombi yako. Sasa unatazama unasema, mngejua na mimi nimekuja hapa kichwa kinaniuma, najisikia vibaya. Sasa ninaomba, nasemaje? Akasema njoo umuone. Na mimi nikajikaza nikasogea. Walivyofunua tu ile kanga, nilivyomuona yule mtoto, kichwa kilipona, kila kitu kilipona, na sikumbuki hata kwamba yani kilipona ponaje, maana niliahirisha safari ya kuingia kwa daktari. Maana nilichokiona kiliniambia, wewe rudi nyumbani, huumwi. Acha usanii, huumwi, rudi. Maana yule mtoto jicho limetoka, ni kubwa.
Alafu unaona jinsi ambavyo linatoa maji na damu kidogo. Mtoto anaugulia tu, anaugulia tu. Unajua katika wavumilivu sana kwenye maumivu ni watoto. Wanapenda michezo. Lakini kuna mtoto mpaka anafanya mm, mm. Yaani amelia mpaka imekwisha kabisa kabisa kabisa. Nilipomwangalia hivi nikasema hivi na mimi naingia hapo, namwambia dokta kichwa kinauma, nasikia na nikasema hakuna, narudi nyumbani naenda kunywa maji ya moto ya kutosha, huo ugonjwa utaisha tu. Nisikie kidogo. Unalalamika sana, unalalamika una shida kwa sababu hujajua kuna wenye shida kukuzidi. Huwa nawaambia ukiona wanandoa wanagombana gombana vitu vidogo vidogo, mara umeacha viatu kwenye mlango, mara hukuvua soksi, mara sijui hiki kimekaa hivi. Ukiona wanagombania vitu vidogo vidogo, chumvi imezidi, umechelewesha chakula, mara, vitu vidogo vidogo, jua hawana migogoro mikubwa. Maana kuna migogoro mikubwa ikitokea utasahau habari ya kuuliza soksi ziko wapi sasa hivi. Wakati wewe unalalamika mme wako anarudi nyumbani saa 5 usiku, kuna mwenzako analia ana mwaka mzima hamuoni mume yuko wapi. Kwa wewe unalia mbele za Mungu, unapiga magoti, Mungu wa Israeli, mfalme, mtenda miujiza Baba. Mpaka malaika wanakaa mkao kusikiliza ili ombi, mpaka Mungu wa Israeli mtenda miujiza ametajwa, kuna nini? Malaika wanakaa saa kulisikiliza, wanasikia, wanasema Baba, mume wangu anarudi saa 5, mfalme, muhimize awahi. Sasa huenda kuna malaika alikuwa anakatiza njia tu anamsalimia malaika mwenzake wa lindo la nyumbani kwako. Anakuja hapo naye huenda tu anapita, bwana nimekuja tu nikusalimie, narudi zangu wapi? Mbinguni, nilikuwa napita hapa, nimetokea hapo Yudom. Ehe, bwana umekuja kunitembelea, tumsikilize. Wa kwangu naye mlinda ana malalamishi yake, ametaja Mungu wa Israeli mtenda miujiza. Hebu tumsikilize pamoja, sema mume wangu anarudi saa 5 baba. Malaika, naongea kibinadamu, mmenielewa eh? Malaika anamwambia malaika mwenzake, ha, mimi wa kwangu ninayeshughulikia huko, mumewe ana miaka mingapi? Hajaonekana, ametelekeza watoto, ndiye nashughulika naye hapo hapo ngongona hapo. Nafikiri unaanza kunielewa sasa eh? Punguza malalamishi, maana hujui wenzie wanapitia nini. Siku ukiwaona wenzako ndipo utasema, wewe mama unalia ndoa yangu mbaya, nateseka. Siku ukisikia story za wenzako utasema, nimefunga mdomo, ndio unayapitia haya eh. Na bado unaendelea kuisha, sema si unaniona hapa naendelea kuisha. Basi Biblia inasema katika hili eneo kulikuwa kuna vipofu, kuna viwete, kuna watu waliopooza, wote wamewekwa hapo. Wanachosubiria ni kitu gani? Sikiliza maneno haya, anasema fungu lile la 5. Basi hapo palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 38. Hujanielewa mpaka niilete katika lugha ya kwako, utanielewa vizuri. Umewahi kuona mgonjwa ambaye amelazwa hospitali miaka 30 na ngapi? Umri wa, yani mtoto anazaliwa mpaka anaoa na yeye anazaa, anauliza, mnasema hii nyumba kwetu kuna babu yuko? Anasema ndio. Yuko wapi? Anasema tangu mama yako akiwa na mimba amelazwa General Hospital, hajatoka. Tusema hajatoka. Yaani nikwambie hivi, kuna watu wanakaa maeneo mpaka wanazoeleka. Kuna watu wamezoea hospitali mpaka manesi wote wamewakariri. Yaani ile tu ukitokeza tu unasema amekuja fulani huyu. Leo ana nini? Miaka 38. Wewe umeugua miaka mingapi unalalamika mpaka unamlaani Mungu? Mwenzako alikaa miaka 38 yuko tu amelala. Ni mtu wa kugeuza mkono wa kushoto pakiuma sana, anasema jamani njoni mnigeuze, anageuza mkono wa kulia. Watu wamemuuguza mpaka wamemchoka.
Sikia huu kweli ni mchungu, lakini umeze, maana utakusaidia kwenye maisha. Ukiugua sana watakusaidia mara ya kwanza, watakusaidia wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu. Ikipita miezi kadhaa hivi wanakuzoea. Hata yule ambaye alikuwa anakuambia kula, anakuambia kula upate nguvu, anakuambia mara moja kula. Mungu atusaidie sana. Miaka 30 na mingapi? Na minane. Huyu mtu yuko hapo ameshazoeleka. Maana nifupishe kidogo, katika hilo eneo kubwa kwenye bwawa hilo lilikuwepo, kuna malaika alikuwa anakuja. Wanaamini malaika akija akitibua yale maji, mtu wa kwanza kuruka chubwi anapona ugonjwa wake wa aina yoyote. Lakini masharti uwe namba ngapi? Piga picha hapo, una nani kansa. Uko hapo umesubiria, unasikia malaika, unauliza mara ya mwisho malaika alitibua lini? Unaambia juzi. Huwa anakaa siku ngapi? Unaambia 4 au 5. Kwa hiyo siku ya 4 hutaki kulala, maana atatibua maji saa yoyote. Uko hapo hapo. Huyu mzee watu amekaa miaka 38 yuko hapo. Alafu Yesu akatembea anafika mpaka pale. Biblia inasema Yesu akatembea akafika pale, akamtazama, akajua amekaa hivyo siku nyingi. Haleluya. Nisikilize, hata kama una shida miaka mingapi, Yesu anajua na anaona. Huyu bwana yuko pale miaka 38, hajui kwamba Yesu kwa umbali wote aliyoko anaona. Hapa naongea na mtu ambaye umepitia magumu kiasi kwamba unaona kama vile Mungu hakusikii, kama vile Mungu hakuoni. Wamasai waleta utani wao wakati fulani, mvua imegoma kunyesha, kiangazi kimekuwa ni kikubwa kabisa, ng'ombe wanakufa, wakahangaika. Masai moja akasema, kama huyu Mungu amezeeka, mtuambie tuchague mwingine. Sasa anaulizwa, anasema kwa nini? Anasema kwa sababu kuna uwezekano anafikiri mvua ameleta hapa, kumbe hajafanya nini? Hajaleta. Sikiliza nikwambie, kuna wakati unapitia shida mpaka unajiuliza, hivi Mungu anaona? Si ndio hivyo eh? Wasaidieni tu hao watoto hapo kidogo. Unajiuliza hivi Mungu anaona kweli? Kuna wakati unaomba, unaomba, unaomba. Na kuna wengine mpaka ameamua kufunga, amefunga mpaka amekuwa mwembamba. Unamuuliza unachoombea nini? Anasema nina jambo linanitesa, nimeomba sana na nimekata tamaa kabisa. Sikiliza wewe, nisikilize, bado hujafika kama huyu baba miaka 38. Na shida ni hii, tatizo likikaa muda mrefu linakuharibu mpaka uwezo wa kufikiri. Ndio nawaambia watu hivi, mimi siku hizi nimekuwa na nidhamu na kila mtu, kwa sababu huwezi kujua mtu anapitia nini. Unaweza ukamwona mtu anatembea barabarani ukafikiri yuko sawa sawa, lakini yuko mbali kabisa. Leo tu wakati tunakuja hapa, Pastor Chiragi, nyewe mlikuwa mko mbele, ima ile anaendesha kidogo agonge mtu, mtu amepita, yani anaona bodaboda, huyo mtu anaona bodaboda mbili zinakuja barabarani kama hapa na pale, na gari inakuja, lakini bado anavuka barabara. Sasa wakati tunajadili tunakuja njiani, nikamwambia sikilizeni, mnaweza mkashangaa huyu dada watu walikuwa wanavuka barabara, hata bodaboda haioni na gari haoni, ubongo huko kwingine. Umewahi kuona mtu anaongea mwenyewe alafu unamwambia umeongea na kana mimi sijaongea, lakini ameongea kabisa. Unasikia tu mtu anasonya tu mwenyewe, yuko mwenyewe hapo, unasikia unaambia vipi, anakuambia kwani kuna nini? Na watu wa design hii huwa ni wabishi kweli kweli. Wewe umeongea na nani? Niliongea. Nisikilize, hata ukiona kuna mtu amekufanyia kitu kibaya, usikimbilie kumlaumu, hujui anapitia nini. Wewe tulia kwanza. Ukiona mimi niliwahi kuona, ilitokea, nafikiri nimeshalisema mara kadhaa. Kuna mama mmoja aliiba.
Wakati anaiba wakahitaji kumpiga yule mama. Mtu mmoja kumwangalia hivi akagundua anamfahamu, ni jirani yake. Huyu jamani mtu mwenye uwezo, ana pesa, ana gari na nini, yuko vizuri. Lakini unajua siku hizi dunia tunakoenda, yani mtu anaweza akafa nyumba ya pili hata usijue kinachoendelea. Maana kila mmoja yuko busy na mambo yake. Lakini kumwangalia sema, huyu mama mbona anamfahamu? Sema, msimpige. Sema hapana, hao mama wabaya sana, wana tabia kuingia wanaiba hapo, wanaiba vitu. Msimpige, namfahamu. Namfahamu, mwacheni. Mwacheni. Ni shilingi ngapi vitu vyote hivi? Kama nitakuwa nakumbuka vizuri hiki kisa, kati ya huyu bwana au mtu mwenye supermarket, kuna mmoja alimlipia. Akasema nipelekeni nyumbani kwake. Waliofika nyumbani wakakuta yule mama mtoto wake ni mgonjwa, hawezi na ana njaa, hana mtu wa kumsaidia. Mama alipoulizwa kwa nini unaiba, anasema siku ile mlivyoniona pale nilikuwa ninaiba ili angalau mtoto wangu apate chakula, maana ana siku ya pili anakunywa maji tu. Umeanza kunielewa sasa eh? Eh? Tuko sawa sawa eh? Eh. Kuwa makini sana. Wengine ambao mnafuatilia kwenye Instagram nafikiri mliona kuna siku moja niliposti mzee wa miaka 90 ameshtakiwa kule nchini Marekani kwa kosa la kuendesha gari kwa mwendo usiopaswa. Alikuwa yuko spidi. Yule babu yuko mahakamani, ukiona ile video mpaka nao moyo utakuuma. Anatetemeka, yuko pale mahakamani. Jaji anamuuliza, anamwambia umeletwa kwangu kwa kosa la kuendesha gari kwa kasi kubwa sana, wewe mambo yako ni nini? Yule mzee anajibu kwa kutetemeka, kwa uzee miaka 90. Anamwambia jaji, huwa sifanyi hivi isipokuwa mara chache tu. Akaambiwa sawa, hata kama ni mara chache umevunja sheria, wewe unasemaje? Anasema nilikuwa ninamwahisha mtoto wangu hospitali mwenye ugonjwa wa kupungukiwa na damu ili akatundikiwe damu, na mtoto wa miaka 60. Miaka mingapi? Babu ana miaka mingapi? 90. Anasema nilikuwa namwahisha hospitali haraka sana ili asije akafa. Jaji akamwambia, ha, mzee wa miaka 90 unamwangalia mtoto wako wa miaka 60. Jaji akasema hivi, sikuhukumu. Rudi. Tunaanza kuelewana sasa eh? Nimekuambia hivi, kama ukielewa ya kwamba majibu yako ndani yako, hutakwazwa na mtu. Haleluya. Kwa taarifa yako, mtu yeyote anayekutukana hana shida na wewe, ana shida na yeye mwenyewe. Tumeanza kuelewana eh? Yaani kuna mtu amekurushia tusi la mwaka pa, badala ya kusema ananichukia huyu, ana chuki na mimi huyu, hanipendi huyu. Hajipendi yeye, ana kamgogoro. Hivi mimi nyie mmekaa hapa, na natoa tu mfano, nyie mmekaa, nyie na mimi tunafanana eh? Kwa hiyo mimi hapa nina pua ya kuku, nyie mna ya binadamu. Sijauliza kwamba tuko sawa. Nyie ni binadamu na mimi ni nani? Kwa hiyo nikiwaita nyie mbwa, ina maana nimejiita mimi? Ndio maana yake. Tumeanza kuelewana sasa hapo eh? Nimejiita mwenyewe. Sasa sikia, usikubali kupewa msongo na mtu au matatizo au changamoto. Majibu yako ndani yako. Huyu mtu anaulizwa na Yesu, je, wataka kuwa mzima? Ndugu zangu, mkisoma majibu yake hapa, hata nyinyi mtasema hivi huyu baba ana akili timamu kweli? Ni sawa na mzee Nyerere, wanasema aliwahi kumtembelea rafiki yake miaka ya zamani huko Mbeya huko. Akafika akamuona pale nyumbani. Akasema, huyu ni rafiki yangu namkumbuka. Akamwambia, bwana, hebu niambie unataka nikufanyie nini? Yule mzee akamwambia Nyerere, yani asante sana ndugu yangu umekuja. Shida yangu ni hii. Unaona huo mlango wangu wa nani wa mabati? Asema ndio. Ukiniwekea tu mlango wa mbao. Basi. Wanasema Nyerere aliondoka hakurudi tena na ule mlango hakumpa. Hivi nyie si mnaonaga hata Rais Magufuli akiwa huko njiani kukutana na watu wale ambao wanahitaji msaada wale.
Hivi mmegundua wanakuwa na mhemko mpaka anashindwa kujieleza. Mama, nikusaidie huko mbele ya rais, nikusaidie nini? Rais, acha tu, nimeteseka mno. Sawa, nikusaidie nini? Yaani hawa watu hawa nikusaidie nini sasa? Sasa unataka nini? Huyu anaulizwa na Yesu, anaambiwa, alo, unataka kuwa mzima? Jibu lilikuwa rahisi, ndio. Sikia majibu yake hapa, anasema hivi, sina mtu wa kunirusha kwenye birika, malaika akija. Hey, ngoja niongee na nyie kidogo ili wasaidie. Mnajua hii Dodoma yenu hii ambayo mnaiona kwamba haifai, mnajua wageni wanakuja wanapatia utajiri hapa hapa. Sijui mmeligundua hilo eh? Eh? Jamani, mimi nawaambia kitu cha kuamsha akili. Uzuri sitaki ubunge na wala sina hata fomu ya kutangaza nia. Lakini nawaamsha akili. Dodoma hii hii ambayo unasema kwamba hii haifai, mwingine akija akikanyaga tu hivi akiona hivi sema ai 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 ai. Hivi hawa watu wanajua wana eneo lenye utajiri kiasi hiki. Kumbe utajiri wanao, lakini hawajui kwamba wanao. Usilaani Dodoma, imejaa baraka na neema. Haleluya. Hata mimi na mpango wa kukaa huko. Mama yangu umenisikia? Mimi na mpango wa kukaa huko kabisa kabisa. Huyu mtu anaambiwa unataka kuwa mzima, anasema unajua shida ni kwamba hakuna mtu wa kuniweka kwenye maji malaika anapokuja kutibua. Na mimi nisikilizeni, ukitaka usifanikiwe kwenye maisha, tafuta mchawi. Nimesemaje? Ukitaka usifanikiwe, ubaki kuwa maskini, ubaki kuwa mgonjwa, ubaki kuwa na matatizo, ndoa yako isiwe na amani, ubaki na shida, kesha kutafuta mchawi. Kila siku unatafuta, nani amesababisha hii? We una shida gani? Sema nilijibu hivi kwa sababu alinijibu hivi. Umenielewa vizuri eh? Si, unatafuta mchawi hapo eh? Ehe. Kwa nini wewe? Kwa nini amenijibuje? Wewe kwa nini mpaka sasa hivi huna hela? Sema wazazi wangu hawakunisomesha. Umeona unavyotafuta mchawi eh? Kwa nini mpaka sasa hivi maisha yako yako hivi? Serikali haijatoa ajira. Endelea kutafuta mchawi tu, hutakaa ufanikiwe. Mimi unavyoniona hivi, kama ingekuwa sijasoma ungesema labda anasema hivi kwa sababu yeye hajasoma. Hapana, nimesoma na digrii ya kwanza na digrii ya pili. Lakini nisikilize vizuri, siamini kabisa ya kwamba kufanikiwa kwenye maisha kunategemea shule uliyosoma. Siamini hicho kitu hata siku moja. Yaani nione hivi uniache, hiyo imani sina. Mimi naamini utafanikiwa kama utagundua Mungu ameweka kitu gani ndani yako. Siku ukijua hiyo, hata kama darasa la 7 utakuwa bilionea. Simuona huyu ndugu yetu hapo, maana sasa hivi tunamuita ndugu. Ukishakuwa na hela unakuwa na ndugu wengi sana. Laiza. Darasa la 7 ametangaza kuwa bilionea. Lakini kuna mtu amesoma mpaka PhD hajawahi kushika hata milioni 500. Ukijua Mungu ameweka nini ndani yako, swali itakuwa rahisi tu. Anakuuliza, wataka kuwa mzima? Acha kulaumu watu, sema ndio. Haleluya, haleluya. Je, mnaweza kuwa kanisa? Acha kusema Yudomu akiondoka tutaishije? Si ndio hivyo eh? Nisikilize vizuri, sema inawezekana. Hey, mama yangu, baba yangu uliyoko hapa, nyumba yako ni nyumba ya majani unayoishi, nyumba ya tope. Acha habari ya kusema kwamba sijui watoto wangu lini wataniletea mabati ili niweze kuwezeka na mabati. Sikiliza, cha kwanza dhamiria ndani yako, sema hivi, ninataka kuwa na nyumba yenye mabati. Ukianzia naamini inawezekana. Sasa wewe kila siku utasema au wanangu hao, yani basi tu nimezaa lakini hata wakumbuke nyumbani. Unavyoendelea kusema hivyo unawalaani na kazi ambazo wanafanya hawafanikiwi kwa sababu ya maneno yako.
Hata kama una mtoto ambaye hakusaidii, acha kumlaani, acha kulalamika. Wewe ukipiga magoti sema, Mungu, ninakushukuru kunipa mtoto. Tena mtaje kwa jina kabisa. Huko aliko, bariki kazi za mikono yake. Haleluya. Nakumbuka mimi siwezi kusahau, kuna mzee mmoja ni jasiri kule kwetu, jasiri kweli kweli. Jasiri. Mtoto wake ni mzee jasiri. Nikisema jasiri, maana yake ni jasiri. Yule ambaye anaweza kukupa makavu hivi, mnatazamana hivi, anakuambia mambo yako, mnamalizana. Sasa akafa mtoto wake ambaye ndio kipenzi chake. Kwenye msiba akaja mtoto wake ambaye ni mbabe korofi balaa, ambaye hasaidii nyumbani hata robo. Akaja kwenye msiba. Yule mzee akamwangalia hivi, akamwambia, na umefuata nini? Akamwambia, nimekuja kwenye msiba. Akamwambia, si ungekufa wewe alafu akabaki huyu. Sikiliza, ukitaka maisha yaende vizuri, usiweke visasi moyoni. Tuko sawa sawa eh? Kuweka kisasi moyoni, kuwa na chuki na mtu aliyekuumiza ni sawa na kunywa sumu ukasubiria afe mwingine. Mungu atusaidie sana. Naamini mnaweza kubadilisha maisha yenu, maana Mungu ameweka baraka ndani yenu. Miaka 38 ya kukaa katika ugonjwa tunaikataa kwa jina la Yesu. Miaka 38 ya kukaa kwenye ndoa ambayo ina mateso tunaikataa kwa jina la Yesu. Miaka 38 ya kukaa kwenye umaskini tunakataa kwa jina la Yesu. Sikiliza maneno ya Yesu kwa huyu mgonjwa, miaka 38. Yesu hakumwambia kwamba sasa nitakushika nikuingize kwenye haya maji ili upone. Tatizo lako umekariri njia ya kupatiwa majibu. Mungu hana njia moja, Mungu ana njia maelfu. Sikia Yesu aliyomwambia, jitwike godoro lako fanye nini? Huyu jamaa akili kapona kuanzia saa ile. Maana ingekuwa ni mimi hapo huenda ningeanza kusema sasa miguu imefanya nini baba? Huyu jamaa akashoa sema, ujinga huu. Huyu anayeniambia nijitwike godoro nisimame ana nguvu kuliko mimi. Akaamini, ila alivyoamini tu akajaribu kunyanyua miguu yake, shangaa misuli imekaza. Hivi ndio umeshika na wa pili, hivi ndio umeshika namna hizo, ala, kunja mkeka wake haraka sana. Inabidi uweke ili jamaa asije akaghairi. Haleluya. Naomba unisikie ninavyokwenda kumalizia. Kama kuna woga mkubwa kwenye maisha ambao unatakiwa upige vita ni kuogopa kujaribu. Kama kuna kitu cha kuogopa kabisa ni kuogopa kujaribu. Na nikwambie, Mungu akusaidie uweze kuelewa, katika dunia hii hakuna kitu kinachoitwa hasara. Hakipo, ni mtazamo wako. Asema mchungaji, mimi sikuelewi maana nimeingia hasara ya Chinese zangu. Mimi sikuelewi ukiniambia hakuna hasara. Naomba unitazame vizuri. Hakuna kitu kinachoitwa hasara. Hasara ni mtazamo wako. Unasema pastor, unamaanisha nini? Sikiliza. Kama ulilima nyanya mwezi wa 4 zikaungua zote, hujaingia hasara, ila ulikuwa shule ya kujifunza kwamba mwezi wa 4 inatakiwa uweke dawa aina gani, mwezi wa 4 utunze namna gani. Hukuingia hasara. Ile pesa uliyotumia ni ada, umelipa, umejifunza tayari. Hakuna hasara kwenye maisha. Mtu asikudanganye kabisa. Najua unanitazama unasema, mchungaji, mimi sikuelewi. Nilikuwa na marafiki walioniumiza kabisa kwenye maisha yangu. Niliwaamini, nikawapa moyo wangu wote, walichonitenda mchungaji, nimeingia hasara ya kuwa na marafiki kama hawa. Nisikilize, hakuna hasara, ila walivyokuumiza ulijifunza ya kwamba kumbe usimwambie mtu kila kitu. Ni shule hiyo. Hakuna hasara duniani, haipo. Hasara ni mtazamo wako, ila kuna kujifunza kila kukicha. Haleluya. Kuna neno uliongea kwa mumeo likamuuma, kuna neno uliongea kwa mkeo likamkwaza, mpaka leo analisema. Na kuna aliwatani wa kutunza maneno ya ndoa. Ukimkosea tu kidogo anakukumbusha mwaka 62. Basi jamani, haliishi tu, limewekwa hapo.
Sasa na wewe unaanza kuishi chini ya hatia, unaumia, unasema mimi najuta kabisa, kwa nini nilimwambia? Ningejua tu ningenyamaza mambo. Yani kiherehere changu na mimi nikaanza kusema haya. Nisikilize, usijute, sio kiherehere. Ulikuwa shule, umejifunza, sio kila kitu cha kusema hata kama ni ndoa yako. Haleluya. Haleluya. Miaka 38 ya kuteseka tunaikataa kwa jina la Yesu. Sasa sikiliza maneno ya Yesu. Yesu anasemaje? Jitwike godoro lako, fanya nini? Uende. Wewe unalilia umaskini umekukamata, jitwike godoro lako, anza kufanya kitu. Haleluya. Una degree, unafikiria ajira. Anza kuuza nyanya chungu. Anza kuuza bamia. Tena wakikuuliza usiogope kujitaja, sema kabisa nina degree ya ualimu science. Wow, mbona unauza bamia? Unaambia hii ni biashara yangu, niko busy kwenye biashara yangu. Jitwike godoro lako, fanya nini? Uende. Angalia Mungu ameweka nini ndani yako. Kuna vigodoro mmeviweka ndio mnalalia hapo, hamuamki kiuchumi, hamuamki kiroho. Jitwike godoro lako, nyanyuka. Pastor, mimi sipati mchumba. Na mimi nakwambia upati mchumba ndio. Uko wapi? Niko Ng'ong'ona, niko area D. Na mimi nakwambia jitwike godoro lako, anza kutembea kule Dar es Salaam, fika Sinza, kuna wavulana wako kule. Jitwike godoro lako uende, nenda Mwanza, wako kila mahali. Tatizo umekaa hapo hapo ulipo, nyanyuka. Nani ajuae, huenda ubavu wako uko Kigoma, nenda Kigoma. Tembea tembea, anza kusalimia salimia watu. Jamani, nimekuja kuwasalimia hapa. Na kanisani pale wanakutambulisha kabisa, binti amekuja kutusalimia. Ni nani? Anasema Bwana Yesu asifiwe, amina. Waambie kabisa mimi nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimekuja kutembelea kijiografia huku, niangalie Kigoma pakoje. Kuna kavulana kaka kanatazama kanasema, kama huyu mdada amempokea Yesu, alafu ametembea tu jiografia tu kuangalia jiografia, ananifaa. Anakuja pale anakusalimia, dada, habari za huko? Nzuri. Alafu anakuambia naomba namba ya simu. Sasa shida yako ni hii, ukiomba namba ya simu siku ya kwanza unataka utoe siku hiyo hiyo. Acha hizo tabia. Huwa vitu ambavyo ni vya thamani ni shida kuvipata. Sio tu anakuambia naomba namba ya simu, unasema hapa hapa, yani ye. 075, unasema ya. Hapana. Mwambie ngoja nikufikirie. Mungu atusaidie sana. Wangapi akili zao zimeanza kufunguka sasa? Haleluya. Majibu ya shida zako yako ndani yako. Sikiliza nafsi inasema nini. Sikiliza Mungu ameweka kitu gani ndani yako. Mungu anaongea na wewe kitu gani? Hicho ambacho Mungu ameweka kifanyie kazi. Naomba tusimame sasa. Baba yetu Mungu mtakatifu, na kushukuru kwa neema yako na upendo wako. Tumesikia maneno yako. Miaka 38 ya changamoto imefika mwisho. Ninakuomba sasa, kanisa hili jipya tunalokwenda kuliunda leo lipatie baraka yako. Lakini wale wote ambao wanatuangalia kwa mbali, wakiwa katika vitanda vyao vya kiuchumi, wakiwa kwenye vitanda vyao vya kiafya, wakiwa kwenye vitanda vya changamoto katika mahusiano, neno lako likawafikie pale walipo, ukiwaambia jitwike godoro lako uende, ili wakanyanyuke wakaanze upya kwa utukufu wa jina lako. Neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Amen.
Tumesikia mbiu